Rafiki yangu, the clergy pastors, waziri wetu, Cabinet Secretary for Interior, Professor Kithure Kindiki, Your Excellency the Governor wa Nyeri. Nimesikia sasa umegeuzwa unaitwa Senator wa Nyeri, lakini bado you are the sitting governor. Senator wetu Wahome Wamatinga, our regional commissioner, county commissioner, waheshimiwa wenzangu, my dear wife Betty, na very good. Bishop, we've come here to do what God commands us. Our friend Professor Kithure to come and do what God tells us. The Bible says in the book of Haggai 1 verse 4 that look, how can you continue living in paneled houses while my house looks like a ruin? I'll give you a secret. Go up in the mountain, bring timber, build me a house, and I will bless you and your generations. And the Bible continues to say that the reason why I have not blessed you, you sow, mnapanda, lakini hamvuni. Mnakula, lakini hamshibi. Mnakunywa, but you are not satisfied. The secret is to go up in the mountain, bring timber, build God a house, and so that God can bless you together with your generations. And that's what the Bible says. That's why we have come to build the house of the Lord. Na ili wakati atakuwa anasifiwa hapa, sisi tunapokea baraka. Na tumekuja hapa kushikilia profesa na ili tujengee Bwana kanisa na ili aendelee kutubariki. Ya pili, Profesa, umesikia mimi naishi na pastor kwa nyumba, Betty. And I want to conclude the word that he has given to us, Bishop, if you allow us. She has taken us from the Red Sea when the children of Israel crossed the Red Sea. And Moses took them to Marah, where they found bitter water. They complained to Moses, of course, why did you bring us from Egypt? We have no water here. They complained. Eventually, Betty reached us to Marah. After Marah, Moses took them to Elim, where they found 12 springs of fresh water. And then God had to take them through challenges, through hardships, so that he could strengthen them, so that they could become resilient of challenges before they could reach the promised land. Professor, God has taken you from far. And if you want to know ile maombi Mungu alisikia when tulikuwa tuna decide ni nani atakuwa deputy president, nani atakuwa hii, the only prayers that God answered ni maombi yangu, Professor. So ukitaka kuomba mtu akuombee na Mungu asikie, unitafute. Me, I want to confess, nilipiga magoti nikaomba Mungu usikuwe deputy president. Hawa wengine wote waliomba ukuwe deputy president. I was the only one who prayed that you don't become the deputy president. Na Mungu akasikia. Sababu ungekuwa deputy president mimi ningezama. Singekuwa hapa. Mimi kama ungekuwa deputy president mimi singekuwa hapa, ningezama. So Mungu akasikia maombi yangu na ukakuwa cabinet secretary for interior. So ukitaka kutafuta Mungu, mtu ile Mungu anasikia maombi yake, unanitafuta. Tunaomba, Mungu anasikia. So God has brought you from far and he has made you resilient. He has made you courageous. Na nakumbuka wakati bishop alikuwa anahubiri, I looked at you. Sababu kuna mtu alikuja akasema, tunaleta maandamano, tunataka nusu mkate. And Professor Kindiki came with his voice akasema stop. Akasema hakuna maandamano. Na siku hizi mnasikia maandamano? Hakuna maandamano. Huyu Professor Kindiki ndiye amesimamisha, alafu akaeka ile hook kwa mdomo, mzee akatulia, akarudi Bodo kupumzika na wajukuu. So hiyo bishop, neno ambayo umehubiri ndivyo profesa amefanya, akasema hapa hakutakuwa na maandamano. And let me say this because leaders, we've concentrated so much on Raila. Raila is finished. I wish we could start seeing what this government is doing. We have done so much in a record of 1 year. In a record of 1 year, this government has employed 55,000 teachers.
Unprecedented, haijawahi fanyika na rais mwingine. In a record of one year, hii serikali imeleta bei ya fertilizer kutoka 7,000 mpaka 2,500. I think we need now to start seeing what this government has done because it has done a lot. President amekuja hapa juzi akasema hii barabara ya kutoka Kenol Marua ilikuwa ipitie Marua iende Nanyuki. Amegeuza na ameweka pesa kutoka Marua ipitie Nyeri Town iende Nanyuki ili Nyeri Town isiishe. Na hiyo ndio maneno tunafaa kuwa tukisema, kwa sababu president na deputy na cabinet wake wamesema, wamefanya maneno mingi sana. In a record of one year, the president and his government wameweka 630 billion kwa sekta ya elimu ili watoto wetu wasome, na tumegeuza ile mlengo ya HELB ile ilikuwa inawekwa 15 billion, sasa tumeweka 30 billion, na tukasema hiyo pesa haitakuwa ikipewa watoto wa matajiri hawa wakina Sabina, wakina senator, itakuwa inapewa watoto wa maskini wale ambao hawawezi kujilipia school fees. Hao ndio watoto watakuwa wanafaidika na HELB. Hii serikali imeweka pesa 250 billion ya kumaliza zile barabara zote mpaka za hapa Nyeri Town, zote ambazo ziliachwa bila kufanywa zimalizike. So this government is in a record of one year imefanya maneno mingi. Wacha tuachane na huyu Raila na maneno yake ya maandamano. Wacha tuanze kujulisha wananchi ili ile maneno ambayo hii serikali imefanya, sababu ni mingi. Tukikaa hapa hatuwezi maliza ile maneno. William Ruto president ameambia gavana wetu atafute 100 million na yeye atampatia 100 million tujenge industries hapa Kieni ili vijana wetu wapate kazi. President ametuambia tutafute shamba akuje afanye affordable housing project hapa Nyeri ili vijana wetu wapate kazi. There is so much that this government, Professor Kindiki nilimsikiza jana akisema in 2 weeks, every police station in this country itakuwa na gari na ili hawa maaskari waweze kuhudumia wananchi. We are doing so much. It's only that we have concentrated na huyu mzee wa kuweka sufuria kwa kichwa na maandamano. Let us start seeing what this government has done because it is a lot na ni mingi, na tuishikilie serikali yetu kwa maombi ya William Ruto, Rigathi wa Gachagua, Kithure Kindiki, na ili tuweze kuhudumia wananchi wetu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante.
Asante sana Eric. Bishop, Professor Kindiki, the people of Ruringu can confess.